Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman leo Jumamosi Machi 2 mwaka 2024 amejumuika pamoja na viongozi wa serikali, dini, wanasiasa, viongozi wastaafu, mabalozi, wanadiplomasia pamoja na wananchi katika mazishi ya aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya pili Mzee Ali Hassan Mwinyi. Tukio la kuaga mwili wa Mzee Mwinyi lilifanyika katika viwanja vya Amani Complex wilaya Mjini Unguja. Mara baada ya kuaga mwili huo, Mheshimiwa Othman alihudhuria katika ibada ya sala ya maiti iliyosaliwa Masjid Jamiu Zinjibari Mazizini, pia mkoa wa Mjini Magharibi kisiwani Unguja. Baada ya sala hiyo, Mheshimiwa Othman alishiriki katika maziko yaliyofanyika kwenye kijiji cha Mangapwani Bumbwini, mkoa wa Kaskazini Unguja. Mheshimiwa Othman aliambatana na mkewe Mama Zainab Kombo Shaibu. Hii leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliwaongoza wananchi, wanadiplomasia, wanasiasa, viongozi na wageni mbali kutoka mataifa mbalimbali katika mazishi ya kiongozi huyo ambaye aliongoza Tanzania kwa muda wa miaka 10 akiwa ni rais wa pili wa taifa hilo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.